Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bajeti ya serikali juu kwa asilimia 11.2 yafikia shilingi trilioni 49.3 ya sasa. Mafanikio kibao sababu uchumi kuimarika za tajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yatangaza fursa soko la mazao nchini, habari katika ukurasa wa 4. Secretariat EAC ya mteta Dr. Mathuki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vipaumbele mpango wa maendeleo hadharani, miradi 212 yatekelezwa mpango wa 2023/2024, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, mfuko wa Self wakopesha bilioni 325, habari katika ukurasa wa 4. Chanzo ajali iliyoua 9 Bagamoyo chatajwa, habari katika ukurasa wa 21. SMZ yatangaza bei elekezi ya sukari, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya madeni, uchaguzi AFCON. Serikali imetangaza mfumo na ukomo wa bajeti mpya ikiwa na vipaumbele 6, huku uchaguzi, kulipa madeni na michuano ya AFCON vikipewa nafasi kubwa. Yaweka wazi mpango wa maendeleo utakaogusa misingi 10. Wachumi wageukia magari ya serikali. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ni trilioni 49 makadirio ya mapato na matumizi kwenye bajeti mpya ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025, ikiwa ni ongezeko la karibu trilioni 5. Gazeti hili lina nukuu ya Dr. Mwigulu Nchemba ikisema sehemu kubwa ya bajeti asilimia 70.1 itagharamiwa na mapato ya ndani ambayo yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 10 kwa mwaka 2024 2025. Hivyo serikali itaendelea kuweka msukumo na jitihada za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili linayo nukuu ya Profesa Kitila Mkumbo, yeye amesema misingi mingine ni kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, hususan kwa wafanyabiashara na wawekezaji wadogo na wakati wa ndani, na kuwa na nidhamu ya utekelezaji wa mambo walioyapanga. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwananchi utasoma kwa ndani zaidi. Mfumo mpya ZRA kumaliza kero za kikodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Profesa Lipumba aingiwa hofu uchaguzi ujao, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika siri mvutano bajaji daladala Mwanza, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika muuza mkaa au wawa akutwa na jeraha la risasi, polisi wachunguza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM Zanzibar yang'ata wanaomchafua Mwinyi, yavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua za kisheria, ya hofia ajenda ya siri ya viongozi ACT Wazalendo yaonya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Askofu aridhishwa na miaka 3 ya Samia, habari katika ukurasa wa 4. Mfuko wa Self wakopesha zaidi ya bilioni 324, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Daladala za goma kwa saa 6 Mwanza kisa bajaji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Israel yamwekea ngumu Biden kuichakaza Rafah, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Baba adaiwa kuua mtoto wake wa miezi 4. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watu 27 wameuawa katika shambulizi la Burkina Faso. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TANROADS mkoani Singida yaonya wanaovamia hifadhi za barabara. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru kila siku. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kama magazeti mengine ni bajeti ya uchaguzi, viwanja vipya AFCON yaambatana na dondoo zenye mapya na ya zamani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Trilioni 49.34 kiasi ambacho serikali inatarajia kukusanya na kutumia mwaka wa fedha 2024/2025. Gazeti hili limeandika walioko masomoni wakasimiwa trilioni 1.23 za bajeti. Bajeti ya maendeleo yazingatia ubia wa serikali, sekta binafsi, sekta zinazokuwa kwa kasi. Programu 162 zapewa kipaumbele. Mradi wa kuvuta ajira shambani sehemu ya sura ya bajeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mgomo endelevu daladala Mwanza wahamisha ulaji kwa bajaji 9,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kasi ya kuvuta gari lingine yaua watu 9. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika miaka mitatu ya Samia, The Royal Tour yapaisha mapato rekodi historia. Habari katika ukurasa wa 3. Timu uchunguzi yataja ilichobaini madai mfungwa kubaka kijijini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Mfuko wa Self wabeba jukumu kukabili kasi ya mikopo miza. Habari katika ukurasa wa 5. Guardiola aeleza hasira ya De Bruyne kutolewa. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Kakolanya aianika Simba ligi kuu leo. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uhaba wa sukari, waziri amng'ong'a rais, ahamasisha wafanyabiashara wakoleze uhaba, apinga bei elekezi uagizaji unaofanywa NFRA, yeye tajiri wafanya kikao ndani ya Emirates, vita urais 2025 na 30 yatajwa kwa sababu. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mnyororo upigaji fedha TAMISEMI wapapaswa. Habari katika ukurasa wa 3. Utumwa mpya Afrika ni utumwa gani huo? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamhuri. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika viatu vya Zitto vitawatosha viongozi ACT. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka mitatu ya Rais Samia, viwanda MSD vyaanza kuzalisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Wanaomaliza adhabu gerezani kunufaika. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanaomtusi rais washukiwa, wazalendo wawataka kuacha kutumia upole, ustaarabu wa Rais Samia kuwa fimbo ya kumwadhibu, wakumbushwa kutumia uhuru wa kuzungumza, kutoa maoni pasipo kuvuka mipaka na sheria za nchi. Steve Nyerere awataja kwa majina na kuwatoa nishaya muita rais kuwa mwanademokrasia wa kweli. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mataragio ahidi kushirikiana na wadau kumsaidia rais kufikia malengo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Profesa Kitila, Tanzania imeweza kuhimili changamoto za kiuchumi za dunia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dimwa, wanaomchafua Dr. Mwinyi wachukuliwa hatua kali za kisheria. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye limeandika Self yajivunia miaka mitatu ya Rais Samia, yatoa mikopo ya bilioni 334, yaingiza faida ya shilingi bilioni 2 mwaka 2023 pekee. Wa Tanzania 314,055 wanufaika, ajira mpya 37,000 zazalishwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uchumi wa Tanzania waendelea kuhimili changamoto za dunia, habari katika ukurasa wa pili. Mashambulizi ya Houthi yaifanya Ramadhani 2024 isiwe na tende, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashe ataka wafanyabiashara wasisubiri soko la ndani pekee, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dimwa wanaomchafua Mwinyi kushughulikiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ile siku ndiyo leo, benchi Kagamondi hakuna vichwa, kazi ipo. Hii ni draw ya klabu bingwa barani Afrika itafanyika Cairo, Misri saa 10 kamili jioni siku ya leo Jumanne. Gazeti hili likiandika timu mbalimbali, Al Ahly kutoka Misri, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, Petro de Luanda kutoka Angola, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, Simba Sports Club ya Tanzania, Yanga Sports Club ya Tanzania, Esperance de Tunis, TP Mazembe ya Congo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Master Ki Aziz Ki awaua Ihefu afunga moja asisti 3, Yanga ikishinda kibabe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Yanga 5 Ihefu 0. Simba vs Singida, mechi ya pointi 3 muhimu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 2:15 usiku Azam Complex Chamazi. Dube hafiki milioni 800. Habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Mambo ni moto, ni ligi kuu ya Uingereza. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA leo Jumanne ni Arsenal vs Porto, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga mwendo wa vichapo, Simba yarejea Chamazi kuikabili Singida Fountain. Simba Yanga macho yote Cairo leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzanite kusaka ushindi wa kwanza michezo ya Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Kocha Rayon akata tamaa ya ubingwa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yalipa kisasi Ihefu na nyongeza, Aucho naye aipa pigo robo fainali CAF, huku Gamondi akimbwaga Benchika kwa habari katika ukurasa wa 23. Kakolanya aianika Simba ligi kuu leo, habari katika ukurasa wa 23. Klopp aliarefa kuinyima Liverpool penati, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.